Haleluya, haleluya. Semina yetu ina somo linalosema kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Aina mbali mbali za mauti. Jioni ya leo nataka tutumie muda mrefu kidogo kwa ajili ya maombi. Amen. Maombi peke yake yana nguvu na uwezo wa kushughulika zaidi katika ulimwengu wa roho, kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Na kila siku nitakuwa na kukumbusha wewe ni mtu muhimu sana kusimama katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya maombi ya aina mbalimbali, sio haya tu. Najua kwenu zinapita semina nyingi. Kila mara semina inapopita, Mungu amekusudia kuzungumza na mtu mmoja na familia moja mahali walipokwama, ili waweze kutolewa mahali pale, waweze kupelekwa katika hatua nyingine ambayo yeye ameikusudia. Maana ya mauti, sifahamu kila kitu, nafahamu kwa sehemu. Amen. Mauti ni roho ya kifo. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu. Kwa wale mnaoandika, nitarudia tena. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano weka msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake alivyo navyo, uhai wa uchumi wake alio nao, uhai wa mipango yake aliyo nayo, uhai wa uchumi alio nao, mipango aliyo nayo, naweza nikaongezea mafanikio mbali mbali aliyo nayo. Ni roho inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu, uhai wa uchumi, uhai wa mipango, uhai wa mafanikio aliyonayo. Inaua na inaweza ikaachia msiba mahali pale. Na hiyo roho ya mauti inao uwezo mkubwa wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi. Hapo kuna mafanikio mbali mbali aliyo nayo, ndani ya mipango mingi ya kumfanikisha aliyo nayo. Mauti inaweza ikaingia ndani. Lengo lake au kazi yake kubwa ni kuua kabla ya wakati ambao Mungu alikupangia kuishi hapa duniani, kabla ya wakati wake, kabla ya muda wake. Lengo lake ni kuua kabla ya wakati. Kama ina uwezo wa kuingia, ina uwezo wa kuja. Maana yake kuna mahali imetokea, kuna mahali inaagizwa, kuna mahali inatoka. Yaani ukae unajua hilo kama muombaji. Kama ina uwezo wa kuja, manake kuna ambaye anaiambia nenda. Kama ina uwezo wa kuingia, yuko aliyeiambia kaingie. Haleluya, haleluya. Na roho ya mauti na uharibifu tunayoizungumza, jina lake anaitwa Ibilisi, Shetani mwenyewe. Maana yake kwenye maombi yako yote, iwe unashughulikia yumo ndani ya mtu, pambana na shetani. Ndani ya vitu, pambana na shetani. Ndani ya mafanikio na uchumi, pambana na shetani. Ndani ya mipango na mafanikio, pambana na shetani. Amen, amen, amen. Na usifanye maombi kizembe. Maombi yenye uzembe yana matokeo mabaya. Fanya maombi yenye nguvu, yawe ya muda mfupi au ya muda mrefu, lakini ndani yako lazima iweko hasira ambayo imetengenezwa na Roho Mtakatifu, kukasirika na kuchukia juu ya ile roho. Amen.
Amen. Kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 28. Kabla sijasoma kwenye ubao, shetani hafanyi kazi peke yake. Anatenda kazi na wafanyakazi alio nao wanaoitwa wachawi. Anza kuandika kwenye notes zako. Mauti ambayo ni shetani mwenyewe inafanya kazi na wachawi, waganga, washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, walogaji wanaopenda kulogaloga, wasiokupenda, wanaokuchukia yamkini ni wengi, wapunga pepo, wapiga ramli, wabashiri, wasihiri, wapandisha mapepo, wanaopigaga ngoma usiku, unasikia ngoma zinapigwa. Hao ni wachawi, wako kwenye vikao vyao katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa kimwili. Na unapopambana na wachawi, waganga, washirikina na hao wote wanaotenda kazi na shetani, kuna ambao tunawajua, kuna ambao hatuwajui. Kuna walio ndani na kuna walio nje, kuna walio karibu na kuna walio mbali. Wapo. Mauti haifanyi kazi peke yake, lazima iwe na watenda kazi wanaofanya kazi na kushirikiana pamoja na shetani. Tusome kwenye ubao wa mwalimu kwa pamoja, alafu kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Tusome hiyo Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Tuanze kusoma. Uharibifu na mauti husema. Rudia tena. Uharibifu na mauti husema. Rudia tena, ongeza sauti. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Weka pause kidogo. Katika ulimwengu wa roho, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Neno la Mungu linatufundisha kujua ya kwamba katika ulimwengu wa roho, mauti na uharibifu hukaa pamoja, hutenda kazi pamoja, hufanya kazi pamoja. Popote mauti ipo, uharibifu upo. Hutembea pamoja, hufanya kazi pamoja, hushirikiana. Akiwa anaharibu, yeye anaua. Akiwa anaharibu, yeye anaua. Na si uharibifu wa kawaida wa aina hii. Yaani mahali popote uharibifu wa aina hii upo na mauti ya aina hii upo, hata ndani yako, hata usipotuambia chochote, ndani yako kuna namna ambavyo kunazungumza kwenyewe kwamba mbona hii si hali ya kawaida. Yaani utashangaa tu ndani yako Roho Mtakatifu ataanza kuwa anakusemesha, mbona huu sio uharibifu wa kawaida? Mbona hili si jambo la kawaida? Tunaharibu, tunatengeneza, vinaharibika tena, alafu vinakufa. Sasa uonapo wameanza kupita kwenye uharibifu na mauti, msiba wa mtu wa ile familia au wewe unayeona au kushuhudia lile jambo, hauko mbali nao. Ndio maana kadi tulivyozembea kuomba tumeuona msiba, lakini alianza kama uharibifu tu. Ni vyombo vinavunjika jikoni, chupa za chai zinavunjika, ukileta nyingine inavunjika tena, ukinunua nyingine inavunjika tena. Ni vitanda tu vinavunjika na ni cha kwako tu, vingine havivunjiki. Ujue msiba wake hauko mbali. Mauti kwenye huo mji utauona baadaye, msiba kwenye ile familia utaona baadaye. Yaani anapita kama mharibifu, usishtuke kuomba, lakini msiba hauko mbali. Sasa unapopambana kama tulivyosema, uharibifu na mauti husema, ambaye ni shetani mwenyewe. Maombi yako usifanye maombi yenye uzembe, fanya maombi yenye nguvu. Laiti Mungu angelikupa macho ya kuona, ungemwona shetani huyu hapa, wachawi hawa hapa, waganga wako hapa, washirikina wako hapa, nguvu za giza ziko hapa, mapepo yako hapa. Mungu angekufungua kidogo ukaona, ungeshangaa sana kwamba kwa nini ulikuwa unashughulika kidogo, kwa nini ulikuwa unapambana kidogo. Na katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema uharibifu na mauti husema. Maana yake mauti na uharibifu wanaweza kuongea. Andika, mauti na uharibifu wanaweza kuongea. Kama wanaongea, wana midomo ya kuongelea, na hawaongei ovyo ovyo, Wanaongea habari zote za maisha yako. Mauti na uharibifu wanaongea, wana mazungumzo, yani kuna mazungumzo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, kuna mazungumzo yanaendelea. Mauti inaweza kuongea, uharibifu unaweza kuongea, kama vile ninavyoongea ndivyo wanavyoongea, lakini kwa sababu ni shetani mwenyewe pamoja na watenda kazi wake wanaweza kuongea, wanaweza kuongea, wanaweza kusema kabisa. Ingia na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, shughulika wanaongelea nini, shughulika wanazungumzia nini. Lakini pia Biblia inasema tumesikia habari zake. Mauti na uharibifu wanao uwezo wa kusikia. Andika, mauti na uharibifu wana uwezo wa kusikia. Kwa hiyo kama wanasikia, nikiwa naomba na msemesha, msemeshe kwa lugha ya vita, msemeshe kwa maombi ya kivita. Wewe mauti, ondoka, ondoka, achia, achia. Amen. Msemeshe kwa mamlaka, msemeshe, mwamlishe kwa mamlaka ya damu ya Yesu na jina la Yesu lililopewa. Zungumza naye, sema naye kwamba nina mamlaka, najua unaongea. Mnyamazishe kama anaongea, mwambie hutaongea tena. Na wanaongea nini? Habari zake wamezisikia kwa masikio. Sisi tuna habari zake, maana yake kaa chini kuanzia leo. Nakupa homework, andika habari zote za maisha yako, weka mezani, ili unapoomba uombe polepole, taja kimoja kimoja ulicho nacho. Ukiwa unamwambia mauti, unamkemea kwa lugha ya kukemea. Amen. Unamshughulikia kwa maombi ya vita. Nikiongea habari ya vita, maanake ni kupigana hapa, ni kupambana hapa. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Waefeso kuanzia ule sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Msiuondoe ule mstari. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu Baba, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ingia katika ulimwengu wa roho, lakini usisahau kusema niko juu yao. Haleluya! Niko juu yao, niko juu ya mauti na uharibifu, niko juu ya wachawi, niko juu ya waganga, niko juu ya mapepo, niko juu ya nguvu za giza. Aliyeko juu akisema toka, hakuna namna asitoke. Hakuna namna asitoke. Tumia uwezo wa nguvu katika damu ya Yesu, uwezo wa nguvu katika jina la Yesu, uwezo wa nguvu katika neno ambalo utakuwa unalitumia muda ule unaendelea kuomba katika ulimwengu wa roho. Unajua mimi na wewe tuko juu yao. Sema amen. Sema amen. Sema amen yenye ushindi. Wewe uko juu yao. Kwa hiyo wewe sio dhaifu, wewe ni hodari, wewe una nguvu kuliko wao. Aliyeko ndani yetu ana uwezo mkubwa, ana nguvu kuliko wao, hata kama ni wengi kiasi gani. Biblia inasema walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Haleluya, haleluya. Uharibifu na mauti husema, andika habari zote za maisha yako. Maana yake au neno la Mungu linatufundisha nini? Kumbe katika ulimwengu wa roho, uharibifu na mauti wana habari zetu zote. Kwa nini wewe unaombea nusu nusu habari za maisha yako? Wanazo habari zetu zote. Yaani wakianza fulani, tena wanakujua kwa jina fulani, ana nini? Ana nyumba, ana gari, ana shamba la mahindi, ana watoto nani na nani, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu, mzaliwa wa nne. Yule aliyepeleka taarifa kule kwenye mauti, ambaye ni mtu mbaya asiyekupenda, anaanza kusema mtoto wake wa kwanza yuko form 6, mtoto wake wa pili yuko form 2, mtoto wake wa tatu yuko darasa la 6, mtoto wake wa mwisho yuko chekechea.
Kwa hiyo uharibifu na mauti unapokuja, utaingia vizuri ndani yao. Utaingia kwenye mashamba, utaingia kwenye mabanda ya ng'ombe, utaingia kwa watoto. Yaani habari zote za maisha yako, mauti na uharibifu wanazo. Ambacho tunajifunza hapa, aliyepeleka taarifa zetu tumemkosea nini mpaka wana uhalali mkubwa namna hii? Kwa nini wewe unaomba kizembe? Kwa nini unaomba kilegelege? Mstari wa 23. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mungu ndiye aijuae njia yake na anajua mahali pake. Neno la Mungu linatufundisha nini? Mauti na uharibifu wanazo njia. Mauti na uharibifu wana milango. Njia ya kuingilia, mlango wa kuingilia. Mauti na uharibifu ni shetani mwenyewe na wachawi wanazo njia za kuingilia, wana malango ya kuingilia. Ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu. Kuna njia za mauti za kuingilia ndani ya mtu, ndani ya vitu alivyo navyo, mipango aliyo nao, uchumi alio nao, taarifa zote alizo nazo, habari zote alizo nazo. Mauti inazo njia za kuingilia, ina milango ya kuingilia, na wakishaingia kazi yao kubwa ni kuua na kuusababisha ule msiba. Wanachotamani usifike kwenye huo mpango, usifike mwisho wako vizuri. Kuna mauti inayokaa muda mfupi sana na kuna mauti inayomchukua mtu muda mrefu. Mauti inayokaa muda mrefu huwa inakuja na roho ya umaskini. Naongea na watu hapa. Sasa nitaendelea tu kununua, vinaharibika vinakufa, vinaharibika vinakufa, vinaharibika vinakufa. Mwisho wake ni umaskini. Ni umaskini. Ni umaskini. Yaani nakuona una bidii ya kutafuta ule uchumi, lakini ikishaingia pamoja na bidii ulio nayo watakuchelewesha kufika, alafu watakuchosha, watakuacha na umaskini. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mauti ina mahali pa kukaa, andika. Ina mahali pa kujificha. Ina mahali pa kukaa, ina mahali pa kujificha. Asubuhi tumeiombea familia moja ambayo huyu baba kafiwa na mke na watoto watatu kwa shoti ya umeme. Siku moja hana mke, hana watoto watano. Mahali pake, nikiongea sasa kwa mifano halisi, mahali ilipokuwa imekaa ni kwenye nyaya za umeme. Iliagizwa watakufa kifo cha shoti ya umeme. Uharibifu na mauti husema nini? Kifo cha shoti ya umeme. Mtakaa hapa, ndio inapewa na muda. Sasa mahali inapokaa shetani amekaa. Haleluya waombaji. Wachawi wako pale pale, waganga wako pale pale, washirikina wako pale pale, nguvu za giza ziko pale pale, mapepo yako pale pale, falme na mamlaka ziko pale pale. Lengo lao ni kuua tu. Yaani wanachotafuta ni kuua tu. Hata nisipokuambia nini kinaendelea, cheki ndoto zinazoongea habari za mauti. Kwa nini ulivyoamka ukuomba? Kwa nini ukuomba? Kwa nini ukuomba? Unajua kuna wakati Biblia inasema Roho Mtakatifu atawapa habari ya mambo yajayo, ili tusiangamie kwa kukosa maarifa. Si kwamba Roho Mtakatifu huwa hatuambii habari inayokuja mbele, ila huwa anatuambia ndani yako ulishindwa kutafsiri. Katika maisha tunayoishi, ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, wewe unayeishi sio wewe. Biblia inasema si mimi ninayeishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Anapoona hatari mbele yangu, huwa lazima amwambie Roho Mtakatifu mapema, na Roho Mtakatifu aniambie. Lakini kinachokosekana tu ni wewe kujua hivi ni Roho Mtakatifu ananiambia au ni nafsi yangu. Yaani kuanzia leo uwe unajua ni Roho Mtakatifu anakwambia au ni nafsi yako inakwambia. Usizembee. Usizembee hayo mawazo, usizembee hiyo picha, usizembee hiyo ndoto, usizembee, kwa sababu hatufanani kutafsiri na kudaka haraka. Kabla hujatafuta watafsiri wa kutafsiria unachoona, ukiamka pambana kwanza. Pambana kwanza. Shughulika kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mtu mmoja akaniambia, mwalimu, nimekuwa nikiota majeneza ya kutosha. Akawa anayaona kwa idadi, yale majeneza yakipita yanapita kwa idadi, lakini hakuelewa anasemeshwa nini. Unajua yalivyokuja kwa idadi ndivyo ndugu zake walivyokufa kwa idadi ile ile. Nikamwambia, ona sasa mlivyoisha. Sasa swali namuuliza, kwa nini ukuomba? Asema mwalimu, mimi kwa siri ni manini, nafikiri tu labda ni mandoto ndoto. Nikamwambia mandoto ndoto tu. Nikamwambia kwa idadi ulioona ni idadi ya uliowazika, na bado yanamtokea, na bado yanamtokea. Nikamwambia lazima tuombe, kwa sababu wewe hukushughulika katika ulimwengu wa roho. Mungu ndiye ajuae njia yake. Sikiliza sasa, ng'ang'ana na Mungu, zungumza naye kama vile mtu aliye karibu sana na wewe. Biblia inasema mimi ni Mungu niliye karibu, siye Mungu niliye mbali. Mungu wako yuko karibu sana na wewe. Mwambie Baba, kumbe mauti ina njia, naomba kujua hizo njia. Mauti ina mahali pake, naomba kujua mahali pake. Swali la pili, asiponiambia hiyo njia, asiponionyesha mahali pake, nifanyeje? Tumia damu ya Yesu, bomoa hizo njia, vunja hizo njia, haribu hizo njia. Amen. Ondoa makao yao. Ina mahali pa kukaa. Wapi? Kwenye nyaya za umeme. Inasubiri kuua. Imeambiwa hakikisha ni mke wake na watoto wake watano. Usikiri kwamba msiba huu ni mwepesi ndani ya yule baba. Si mwepesi, si mwepesi, si mwepesi. Mauti na uharibifu. Aha. Wakimaliza kuua na kuharibu, ile roho inabaki inasubiri oda nyingine, au imeshapewa oda ile ile kama ya mwanzo au mpya, kwa jambo lile lile au jingine au jingine. Ni mwaka jana au mwaka juzi, nafikiri watoto mlisikia hii habari. Kuna mfanyakazi mmoja wa benki maeneo ya Morogoro, nakumbuka hivyo, alikufa yeye na watoto wake, ni yeye na watoto wake nafikiri, kwa gas. House girl aliacha gas on, alipokuja kuwasha akiwa na watoto na mama yuko ndani, ile gesi ikafumua ule moto mkali kule ndani, hawakubaki. Vile vifo vilikuwa vigumu, watu walibebwa kule ndani, hawafai hata pa kutazama. Mama akafa, mtoto akafa, akabaki mmoja ambaye yuko mahututi. Wakamshauri yule mzee, ili kumuokoa huyu lazima akimbizwe Nairobi haraka kwa ndege. Baba akasema sawa, nipelekeni hawa mochwari, mimi nishughulike na huyu kwanza kabla ya mke wangu na wale watoto wengine waliokufa. Mtoto akakimbizwa Nairobi. Wakiwa njiani Nairobi, na yule aliye naye akafa. Yule dada, kumbuka, ana mama yake mzazi, ana baba yake mzazi na ndugu zake. Si basi mdogo. Kwa nini aliacha gas on? Ila wakiitafutia mahali, ninapopatafuta mimi ni mahali ilipoambiwa kakae, na mahali anapoambiwa kukaa, mahali pale lazima msiba utokee. Mahali anapoambiwa kaa, kwa mfano anaweza akaambiwa kaa kwenye figo zikafeli. Alafu mshangao, mbona wengine figo zikifeli wakiwekewa figo wanaendelea kuishi na figo zinakuwa nzima? Kwa nini huyu akimwekea figo zinakufa? Hata na aliyomwekea imekufa. Kwa nini? Mauti imo mule ndani. Sasa ni mpaka litolewe kwanza lile. Amen. Amen. Tukisema mauti tunaiondoa mahali pake, tunamuondoa shetani na watendakazi wake. Toka kwenye figo. Akishatoka ndio mtaona na ile iliyowekwa imeendelea kumsaidia kwa siku ambazo Mungu amezikusudia kuishi. Na laiti tungelishtuka mapema, hata zile zilizokuwepo zisingekufa. Kazi yake ni kuua tu. Na Biblia inaniambia shetani tangu alipoasi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ndio maana unaona watu wake wote wanaofanya kazi naye, awe ni mtu wa karibu sana na wewe au wa mbali, shetani akikaa kule ndani lazima awaze kuua tu. Nitakuua, nitakukomesha. Kama kuzimu shetani aliko wana taarifa zako. Yaani wewe unajulikana alafu wewe hujui kama unajulikana. Yaani unafahamika, si habari zako wanazo, taarifa zako wanazo.
Uharibifu na mauti husema. Kuzimu inawafahamu, wachawi wanawafahamu, waganga wanawafahamu, washirikina wanafahamu, wanazo habari zako. Tutakadi tunavyoendelea tutakuwa tunashughulika na wapeleka taarifa. Haleluya, haleluya. Waebrania sura ile ya pili. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Angalia ubao mwalimu, tuweze kusoma kwa pamoja. Haleluya. Tusome basi. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kabla sijafafanua kule mwanzo, nirudishe mstari wa 14. Pale mwishoni Biblia inasema amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Andika hiyo statement. Kuharibiwa kwa aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Uharibifu tutakaouachilia kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu, wataharibiwa walioibeba ile roho ya mauti. Mauti ina nguvu. Mauti ina nguvu, inategemea imekuja kutokea wapi, kwa wachawi, waganga, washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, wabashiri, wasihiri, wanaokuchukia hata hujui wanakuchukia kwa sababu gani, wasiokupenda, wenye hila mbaya. Katika ulimwengu wa roho kuna taarifa, iko taarifa. Mauti imeshapewa njia, umewekewa njia. Njia huwa zinatengenezwa, malango hutengenezwa. Hakuna njia isiyotengenezwa, hakuna barabara isiyotengenezwa, hakuna mlango usiotengenezwa. Wanakaa katika ulimwengu wa roho, wanatengeneza zile njia, wanaziandaa zile njia, wanatengeneza yale malango, wanayaachilia. Kazi yao ni kupita tu, wanaingia na kutoka kama kwao. Kwa nini hujamshughulikia? Lazima tumshughulikie kwa sababu anazo nguvu, na damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya hiyo nguvu. Maana yake vunja hiyo nguvu, ondoa hiyo nguvu, shughulika na hiyo nguvu, pambana na hiyo nguvu, nguvu ya kuua, nguvu ya kuharibu. Wakimaliza kuua, wakimaliza kuharibu, wanaendelea kuua. Usipokamata na kuiondoa, lazima uifunge na kuiondoa. Biblia inasema lolote tutakalolifunga sisi hapa duniani limefungwa na mbinguni. Kamata hiyo roho, ifunge, isemeshe, iambie hutaua tena, hutaharibu tena katika damu ya Yesu Kristo. Jizoezeni kuomba. Omba sawasawa na neno lilivyoandikwa. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yani mimi na wewe huwa tunashiriki meza ya Bwana. Tunaambiwa hivi, sisi watoto wa Mungu tumeshiriki damu na mwili. Yeye naye alishiriki hayo hayo, hata Yesu alikuwa anashiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti yake amharibu yeye. Narudia tena, kwa njia ya mauti yake, ni mauti ya Yesu. Kwa njia ya mauti yake Yesu atamuharibu mwenye nguvu ya mauti anaitwa Shetani. Huu mstari unatuambia nini? Niongee lugha hii ili unipate vizuri. Mauti ya Yesu, kifo cha Yesu ni silaha ya vita ya kwako. Omba kwa kuzungumza kama mstari ulivyo. Mauti ya Yesu ina nguvu ya kumharibu shetani, ina nguvu ya kuharibu wachawi, ina nguvu ya kuharibu mashetani, ina nguvu ya kuharibu uganga na ushirikina. Kumbe shetani ukimpelekea mauti ya Kristo hawezi kukaa. Maana tunaambiwa ili tumharibu mwenye nguvu lazima tutumie mauti ya Yesu, Lazima tutumie kifo cha Yesu pale msalabani. Biblia inatuambia ya kwamba iko damu ya Yesu. Hata wakati Yesu amekufa, kuliwahi kutokea mambo mazito kwa wale mnaosoma Biblia. Kifo cha Yesu kina nguvu. Ndio maana alipokufa makaburi yalifunguka. Shetani alinyang'anywa zile funguo za mauti. Haleluya, haleluya. Waliokuwa kifungoni walitolewa. Kwa hiyo mauti ya Yesu ni moja ya silaha hatari sana katika ulimwengu wa roho ambayo inaweza kuwaharibu kabisa, ikaharibu nguvu zao, ikaharibu uwezo wao, ikaharibu misiba yao, ikaharibu njia zao, ikaharibu mahali pao katika ulimwengu wa roho. Mauti ya Kristo inao uwezo wa kuharibu. Mwenye nguvu ya mauti anaitwa Shetani. Mpambanishe na mauti ya Kristo. Mpambanishe. Mauti ya Yesu iende katika ulimwengu wa roho. Unajua shetani ukimkumbusha Kristo alipokufa, kifo chake kinanipa uhalali wa kukushughulikia. Hawezi kukaa. Hawezi kukaa. Kwa sababu kile kifo kina nguvu. Ile mauti ya Kristo ina nguvu. Amen. Haleluya tena. Haleluya, haleluya. Ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Hawezi kuendelea kukaa tena pale. Ile njia iharibiwe, nguvu zao ziharibiwe. Kumbuka kwenye maombi yako lazima shetani atajwe, wachawi watajwe, washirikina watajwe, nguvu za giza zitajwe, mapepo yatajwe, ziharibiwe kazi zao, uharibiwe uwezo wao, ziharibiwe nguvu zao, ziharibiwe wamejificha wapi, wamekaa wapi. Yaani ukichelewa kujua ile njia, wewe tu peleka damu ya Yesu. Tumia mauti ya Yesu kwa kuongea. Haribu hiyo nguvu, haribu uwezo wao, haribu mamlaka yao, haribu kazi zao. Biblia inasema Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja vunja kazi za Ibilisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Vaa ujasiri katika damu ya Yesu. Vaa ujasiri katika jina la Yesu. Acha kujihurumia. Amka, simama, omba. Ongeza muda wa kuomba. Punguza muda wa kulala. Heshimu muda wako wa maombi. Heshimu muda wako wa kuomba. Pambana, shughulika, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kitabu cha Waebrania, Ebrania 2:15. Biblia inasema awaache huru wale ambao katika maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Yaani kuna watu mna hofu isiyo ya kawaida, kwa sababu mmekuwa nyumba za misiba. Maisha yako yamekuwa ni mahali ya vitu vinaharibika vinakufa, vinaharibika vinakufa, vinaharibika vinakufa. Ina uwezo wa kukaa popote, ina uwezo wa kuingia popote. Nilikwambia nitaanza kukupa uhalali kesho, nitaanza kuongea habari ya uhalali. Hapa ninachotafuta kwenye huu utangulizi, tufanye maombi ya muda kidogo. Amen. Amen. Lazima aondoke mahali alipokaa. Mkikaa naye anaendelea kuua kwenye familia, kwenye ukoo. Na haiji peke yake, inakuja imetumwa kutoka mahali fulani, inaagizwa kutoka mahali fulani, inakuja kutoka mahali fulani, inaagizwa kutokea mahali fulani katika ulimwengu wa roho wa mashetani, nguvu za giza, falme na mamlaka. Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7. Ebrania sura ile ya 5 na ule mstari wa 7. Haleluya waombaji, haleluya wapiganaji wenzangu, haleluya wanajeshi wenzangu, changamka katika damu ya Yesu. Biblia inasema, tusome hapo, yeye siku hizo za mwili wake. Subiri kidogo hapa, tunaongelea habari ya Yesu. Kwa hiyo soma kwa kuongeza sauti kidogo. Amen. Tusome. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa ni mcha Mungu. Maombi peke yake, Biblia inasema Yesu siku za mwili wake alimtolea yule, maana alitenga muda, Alimtolea yule awezaye kumwokoa. Anzia hapo, awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Kutolewa kwenye mauti, manake watu wako kwenye mauti. Kutolewa manake yumo kwenye mauti, atoke kule ndani. Omba kwa kusema, omba kwa kuzungumza zaidi, watoeni kwenye mauti. Kama mauti inaweza kuingia ndani ya mtu, amen, atolewe yule mtu kwenye ile mauti. Yuko ndani, mauti iko ndani, mauti iko nje. Awezaye kumtoa katika mauti alitafuta muda wa maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Hii hali ya machozi na kulia wakati wa kuomba huwa sio wewe. Maeneo mengi sana na ambayo nimekuwa nikifundisha namna ya watu kuiondoa roho ya mauti, kuna mzigo wa maombi huwa unaingia ndani, na ule mzigo huwa unakuja na kilio. Anayelia sio wewe, ni Roho Mtakatifu anaomboleza. Kuna wakati kama angekuwa anakusemesha angekwambia, kwa nini hujafanya maombi haya mpaka leo? Anaugua ndani. Anawezaje mtu mmoja kuzungumza juu ya familia, nitawamaliza familia hii, alafu mmenyamaza? Na kuambia hii biashara itakufa, na inakufa kweli. Na umewekeza hapo hela zako za kutosha. Watu wana bidii, unasomesha watoto hawafiki kwenye maono yao, wanazalia tu nyumbani au wanakufa. Mmoja amenitumia ujumbe kama wiki mbili zilizopita, mwalimu, kijana wangu amemaliza masters yake vizuri, siku tatu mbele akapata ajali akafa hapo hapo. Yaani kweli tutoke naye chekechea mpaka la saba, 5 6, form 1 mpaka form 4. Kijana amejipinda, amesoma, tena mzaliwa wa kwanza. Heta anamaliza na sherehe ya masters wamemaliza. Siku tatu kabla akagongwa na gari akafa. Niko Jesus. Yule mama nikamuuliza, unafikiri taarifa hii ukuwa nayo? Akasema nilikuwa nayo, nilikuwa siwezi kuomba. Tunabaki tu Bwana alitoa. Sasa unafikiri tutasemaje? Yule mama kinamuuma mpaka leo. Yule baba kinamuuma mpaka leo. Ameinvest hela ya kutosha, tuition ya kutosha. Mtoto anakuja kuishia hapa. Ile mauti mama aliiona, hakuomba. Hakuomba. Anashindwa kuelewa kwamba ninaona nini. Anasema Mungu aliniambia kabla. Nikamwambia alikuambiaje? Alikuambiaje kabla? Yesu alitenga muda na hawakuweza kumuua kabla ya wakati. Muda wake ulipofika aliwaambia hii ni saa yenu, lakini nitakufa siku ya tatu nitafufuka. Wewe ukifa utafufuka? Si lazima tupambane, utafufuka. Nia na mpango wa Mungu ufike kwenye uzee mwema, siku zako ziwe timilifu. Yesu alitenga muda. Pateni muda wa kutosha. Punguza masaa ya kulala. Unalalaje mpaka asubuhi? Mambo yanaharibika, yanakufa, umelala usingizi. Wanafunzi wake Yesu akamuuliza, Baba, hatukupanda mbegu njema kwenye konde hili? Wakasema tulipanda. Yametoka wapi magugu? Yameotaje haya magugu? Akawaambiaje? Mlipolala adui yako alipanda magugu katikati ya ngano. Okay, tuyang'oe. Haya magugu yanafanana na ngano, mtakuja kung'oa na ngano, yaacheni yakuwe pamoja. Pata picha, unaishi na mauti na uharibifu mnakuwa pamoja. Mmea ukizongwazongwa na magugu hauzai vizuri, hauchipui vizuri. Unaanzisha kila biashara inakufa. Alafu kwa sababu mauti inakufahamu na kuzimu wanakufahamu na wachawi wanakufahamu, hata ubadilishe mtaa ukafungue duka mahali pengine, inakufuatilia vile vile. Yaani wanakufuatilia tu. Kwa nini? Ni mpaka tukukomeshe. Hutakaa ushike fedha, hutakaa na hiyo hela. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Hata kuomba huwa kunafundishika. Kuomba kunafundishika, jifundishe. Roho Mtakatifu akusaidie. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 28. Tuanze kusoma. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Weka pause kidogo. Hebu rudia tena. Ongeza sauti. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Weka pause kidogo. Kadhalika Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu. Mimi na wewe tunao udhaifu, na Mungu anapotuangalia anaona hawa wana udhaifu, na udhaifu mkubwa tulio nao, hatujui kuomba, hatujui kuomba, hatujui kuomba. Kama ni kuomba, Biblia inasema tunachotakiwa kujua kuomba ni kuomba ipasavyo. Manake huwa tunaombaomba tu, hatuombi ipasavyo. Huna mistari ya kutosha ya kushughulikia jambo unalolishughulikia. Au Biblia huwa mnaisoma juu juu sana. Mimi huwa nasoma narudia tena, nasoma narudia tena. Kumbe amemaanisha hivi. Anayetakiwa kukuondolea udhaifu ndani wa kutokujua kuomba ni Roho Mtakatifu. Na akiuondoa atakufundisha, atakuwezesha kuomba. Na si kuomba kwa kawaida, kuomba ipasavyo. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa kweli nisaidie niombe ipasavyo juu ya hii roho ya mauti. Niombe ipasavyo ninapopambana na wachawi. Niombe ipasavyo ninapopambana na washirikina. Niombe ipasavyo. Nitajuaje ameanza kunisaidia? Ghafla ndani yako nguvu ya kuomba itaongezeka. Utasikia tu nguvu ya kuomba inaongezeka, hamu ya kuomba inaongezeka. Haleluya. Alafu atakuongezea maneno ya kusema, atakuletea mistari mbalimbali ya Biblia ukiwa unaomba. Lakini pia hali yako ya kuona katika ulimwengu wa roho itakuwa kubwa, hali yako ya kusikia itakuwa kubwa. Hapo utajua Roho Mtakatifu ananisaidia, Roho Mtakatifu ananiambia, Roho Mtakatifu ananionyesha. Ili niweze kupigana vita hii kwa muda mrefu, ni lazima nipigane vita ninayoiona na ninayoisikia. Ghafla utakachokuwa unasikia ndani, atakusemesha, atakuwa anakusemesha, atakwambia hii hapana. Atakuletea mzigo. Roho mwenyewe hutuombea. Maombi ya aina hii siombi mimi, ni Roho Mtakatifu amechukua nafasi. Amen. Sikilize tena, kwenye maombi yoyote wewe usiombe, mwambie Roho Mtakatifu, saa yako ya kuomba ndani yangu imefika. Mimi nakwambia kumaliza masaa matatu manne ni hali ya kawaida. Kumaliza lisali moja ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida. Kwa nini? Hii vita iliyopo ni kubwa, haihitaji maombi ya dakika 10. Inahitaji maombi ya muda mrefu kidogo. Wameshaweka na mizizi yao. Mpambano ni mkubwa, kila mahali una vita. Kila mahali una vita, mpaka Biblia inasema tumia mauti ya Kristo ujue hali sio nyepesi. Mshughulikieni huyu, aharibiwe huyu, waharibiwe wachawi na waganga na washirikina. Katika ulimwengu wa roho unayo vita. Hutuombea kwa kuugua. Kuugua ni mzigo wa maombi unaokujaga ndani ya mtu, hawezi kunyamaza na kulia kunaongezeka, alafu kuomba kwake hakunyamaza. Hata tukiondoka watu wote hapa, ye bado anaendelea. Ataenda nao nyumbani haiachii, atalala haiachii, anaingia kitandani bado anasikia ndani Roho Mtakatifu anakemea, Roho Mtakatifu anavunja. Maana yake toka kitandani, kaa pembeni, anza tena, anza tena. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtu mmoja anasema mtoto wao mdogo aliugua, homa ikawa haishuki. Wana sponge, unajua mama na baba tuna hiyo tabia, tuna sponge mtoto, tumempa paracetamol syrup, joto alishuki. Wakampigia daktari akawaambia nitaingia mapema sana hospitali, mtoto alizidiwa usiku. Basi ile asubuhi wamejiandaa, joto haishuki, inaongea 42 41 42 41, mtoto paka anafanya hivi, anasimka, yani anashtuka. Sasa hiyo ni hali mbaya, manake mwili una huku ndani kuna mapambano, ndani ya mtoto kuna mashindano. Kumefika asubuhi, wakawahi hospitali, wameshuka vizuri, Wameingia hospitali wakapanga foleni. Wote mnajua hospitali za watoto, jambo la kwanza nesi lazima apime temperature ya mtoto. Wakaanza kupima watoto. Kufika kwao mashine ikakataa kusoma. Nesi anamwambia mama, fungua mtoto. Wakafungua. Anamwambia hayupo. Wakatazama yule baba na mama, mtoto tuliyembeba mkononi hayupo. Akasema mtoto hayupo, uhai wa mtoto haupo. Nesi anafanya hivi, hamna kitu. Mama kajibebea hajui. Hey, unajua yule baba aliamka akasema, Yesu, no, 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 nilimpenda yule baba. No, no, no. Akamwambia mke wake, shh, usilie, subiri nakuja. Yaani yule baba kilikataa. Aliyekuwa anakataa ndani sio yeye. Roho Mtakatifu alikuwa anamwambia, hata kama mashine haisemi, hata kama daktari amesema, Akamwambia nesi, usiseme wala usimtoe mke wangu hapa, naenda kufanya taratibu za kinyumbani kwanza. Nesi akanyamaza, akuingia hata kwa daktari kusema. Akamhakikisha mama, akamwambia mkewe, usilie mpaka nitakaporudi. Yule baba akatoka hospitalini, akaingia kwenye gari, akafungulia taa, akawasha taa, akaanza kupiga ti ti ti. Nikamwambia unatafuta nini? Natafuta kanisa liko wapi asubuhi hii. Akabahatisha kanisa moja la Anglikana liko wazi, akaingia. Sasa Waanglikana wenzetu pale mbele, ile misalaba yao ni mirefu sana. Akapanda, walikuwa na maiza morning glory, akapanda, akavuka kwenye ile mimbari, akashika msalaba, akamwambia Yesu. Yule baba anasema nisikia kama kuna koti limenivaa. Nguvu ya Mungu iliomba ndani ya yule baba. Alilia, alimaliza, alitoa kamati akamaliza. Bado Roho Mtakatifu anaugua ndani. Alipangua, alivunja, aliharibu, aliangamiza. Alitembea nayo rohoni, alitembea nayo rohoni. Risala kwanza, risala pili, risala tatu, akasikia mzigo unaisha. Shh. Huyu hakuomba yeye, Roho Mtakatifu aliomba ndani yake. Ile push sio ya kwake. Huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani siwezi kukusimulia ule mzigo ulioko kule ndani, ila ile nguvu ndio inayokufanya usukume ule mzigo. Amen. Akamaliza, akakuta simu za mke wake nyingi sana, akaogopa kupokea. Akasema nirudi hospitali. Akarudi hospitali. Kufika hospitali ile anaingia, akamkuta mtoto anatembea, mdogo kama yule, anatembea, kule anacheza kule ndani. Anamuuliza nini kilitokea? Anasema tu ghafla mtoto alijinyosha akapiga chafya akafungua macho. Mama, mama, na njaa. Yaani ninachotafuta, Roho Mtakatifu alikataa akasema no. Ngoja nikwambie, muwe na imani za kujaribu wakati mwingine. Yaani fanya kwanza sehemu yako. Fanya kwanza sehemu yako iishe. Yesu alitenga muda, akajua nikienda kuomba Baba anaweza kuniokoa na kunitoa kwenye hii mauti. Wananiwinda mchana na usiku, lakini muda wangu bado, saa yangu bado. Haleluya! Ataomba kwa mzigo huu. Ni mzigo wa maombi ambao si wa kawaida, lakini atakusaidia kuomba ipasavyo. Kwa wale mnaojua kunena kwa lugha, utanena sana kwa lugha kwa nguvu na kwa kiwango kingine. Wasionena kwa lugha, ng'ang'ana na damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu navunja, kwa damu ya Yesu naharibu, kwa damu ya Yesu toka, kwa damu ya Yesu achia. Usinyamaze mpaka usikie ule msukumo wa kukemea na kuvunja umepotea ndani. Hapa nitajua umeomba. Mbona tunaomba maombi ya kurashia tu wakati shetani amejiwekeza namna hii? Amejiwekeza sana, hataki uendelee mbele. Lengo lake ni kuua tu. Uharibifu na mauti husema. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Na nimekuombea sana kwa Baba, mzigo wa maombi ndani yako uwe mkubwa, hali yako ya kuomba iwe kubwa, nguvu ya kuomba iwe kubwa. Usiwe mwombaji anayechoka, uwe mwombaji asiyechoka. Sio mwombaji anayechoka, uwe ni mwombaji asiyechoka. Waombaji ving'ang'anizi mpaka kieleweke, yani ataondoka tu, atatoka tu hapa. Tusipoishughulikia mauti ya muda mrefu itatuacha tukiwa maskini.
Sababu kila kitu kitakufa na kuharibika. Popote mauti ilipo, shetani yupo, wachawi wapo, washirikina wapo. Huyu anaharibu, huyu anaua, anapita kama mharibifu ili msiombe. Unaweza kuona ni mambo ya kawaida tu, sio mambo ya kawaida. Ghafla utauona msiba mbele, ghafla utauona msiba mbele, kwa sababu chanzo chake ni shetani, ni wachawi, ni waganga, watu wasiokupenda, wenye chuki, wenye hila, wenye maneno magumu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Iko nguvu katika damu ya Yesu. Biblia inasema nao wakamshinda yule shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo kabisa wa kuzuia ile mauti, wa kuiondoa ile mauti. Walipambana mpaka Biblia inasema hawakupenda maisha yao hata kufa. Manake walipambana kupitia damu ya Yesu, wakamshughulikia yule mauti mpaka wakamwondoa, wakamshughulikia yule shetani mpaka wakamtoa. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno, ambao hawakupenda maisha yao yafe. Damu ya Yesu ina uwezo. Damu ya Yesu ina uwezo mkubwa sana. Haleluya, haleluya. Tusimame, tutaingia kwenye maombi. Kamata kabisa na sadaka yako, tutakwenda nayo mbele za Baba. Na hii ni saa nzuri sana ya wewe kuomba. Amen. Simama, mshike mkono jirani yako, mtazame usoni, mwambie saa ya kuomba imefika. Mwambie tena saa ya kuomba imefika. Saa yako ya kujiombea mwenyewe imefika. Wewe ni askari halali. Mwambie wewe ni askari halali katika jeshi la Bwana. Mwambie tena wewe ni askari halali katika jeshi la Bwana. Jizoeze kupambana mpaka kieleweke. Tumia silaha za vita, damu ya Yesu, jina la Yesu. Omba kwa bidii. Mwambie tena omba kwa bidii, usiwe mzembe, utie nguvu katika damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Indarabosha kataya manderebesa. Oh, ninasimama kwako Bwana Yesu. Ninaomba toba na rehema na msamaha kama kuhani. Ninasogea madhabahuni kwako kwa watu hawa wa Kahama, kwa habari ya baba yule, kwa habari ya mama yule. Mauti na uharibifu vimeingia kwenye maisha yao, vimeingia ndani yao, vimeingia kwenye mipango yao. Hiyo mauti ina uhalali, wachawi wana uhalali, waganga wana uhalali, washirikina wana uhalali. Tunayo damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea, usinyamaze. Tunayo damu ya Yesu. Nabeba dhambi ulizotenda zilizoruhusu mauti kaingia. Dhambi ya uzinzi, toaji wa mimba, kuabudu miungu mingine, kwenda kwa waganga wa kienyeji. Baba uturehemu, Baba utusamehe. Katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema kwa mama yule, kwa baba yule, kwa watoto wale, katika ulimwengu wa roho wa maisha yao. Oh, damu ya Yesu inasimama, inamuondolea shetani uhalali wa kuendelea kuua na kuharibu. Inawaondolea wachawi uhalali wa kuendelea kuua na kuharibu. Inaondoa uhalali wa nguvu za giza kuendelea kuua na kuharibu. Endelea, endelea. Iko nguvu ya Mungu hapa. Lazima asingeachilia neno hili. Yeye ndiye aliyeona hali ngumu ulio nayo. Baba ameona vita ulio nayo. Ameachilia neno lililobeba ufahamu, neno limebeba maarifa, ili wewe uweze kuomba vizuri, ili wewe uweze kupambana vizuri. Uhalali ninauondoa kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Uhalali wao ninauondoa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Uhalali wa kuua, uhalali wa kuharibu tunauondoa sasa kwa nguvu ya damu ya Yesu, na msamaha wa dhambi na ukombozi katika ulimwengu wa roho kupitia damu ya Yesu Kristo, ile ile iliyomwagika pale msalabani, inapita kwenye mwili, inapita kwenye moyo, inapita kwenye nafsi, inapita kwa baba, kwa mama, kwa watoto, inaondoa uhalali wa shetani wa kuharibu na kuua, inaondoa uhalali wa wachawi, uhalali wa waganga, uhalali wa washirikina. Wamekutesa yatosha kwa mauti na uharibifu. Saa ya Baba imefika, lazima waondoke. Damu ya Yesu ina nguvu. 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 Ndoroboboseke, ndoroboboshika, ndorobobosakaraba. Mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake alivyo navyo, uhai wa mipango aliyo nayo, uhai wa uchumi alio nao. Inakuja kuua na kuondoa uhai pamoja na kuachilia msiba kwenye hiyo familia, kwenye maisha yako, kwa baba, kwa mama, kwa mume wako, watoto wako, familia, biashara ulio nayo, kazi ulio nayo. Na achilia ile damu yenye uwezo, ile damu ya mwana kondoo, ile damu yenye nguvu ipite sasa, iingie sasa, iende ikapambane, iende ikaondoe mauti na uharibifu iliyoingia ndani. Mauti inao uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu ulivyo navyo, ndani ya uchumi ulio nao, ndani ya kazi ulio nayo. Nguvu ya damu ya Yesu, malaika wa vita waingie kazini. Bwana Yesu msaidie mama yule, Bwana Yesu msaidie baba yule, Bwana Yesu msaidie dada yule, Bwana Yesu msaidie, saidia ile familia. Ingilia kati Bwana wa mabwana, ingilia kati mfalme wa wafalme, ingilia kati jemedali wa vita, wewe mwenye uwezo wa kuiondoa hiyo mauti kwa njia ya maombi haya jioni ya leo. Popote hiyo mauti inazo njia, ina mlango, ina mahali pa kukaa, ina mahali pa kujificha, ina makao yake. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye njia zote za mauti, malango ya mauti ambayo shetani ameyatengeneza, waganga wameyatengeneza, washirikina wametengeneza, wapiga ramli wametengeneza, wasiokupenda wametengeneza. Katika ulimwengu wa roho, hiyo njia ya mauti imeletwa, malango ya mauti yameletwa, yakawekwa kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwa watoto, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa baba yako mzazi, kwa mama yako, ndugu zako wa kuzaliwa, kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo biashara, kwenye banda la kuku, kwenye banda la ng'ombe. E Baba, tunayo damu ya Yesu, na iachilia damu ya mwana-kondoo iende ikabomoe, ikabomoe njia zao, malango yao. Endelea, endelea. Ikabomoe, ikaharibu, ikabomoe, ikaharibu, ikavunje vunje njia zote za mauti zinazotumiwa na wachawi, shetani mwenyewe, waganga, mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka. Bomoka, vunjika, haribika, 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 ndani yao, nje yao, bomoka, vunjika, haribika. Njia za mauti, Malango ya mauti jioni ya leo lazima yabomoke, lazima yavunjike, lazima yaharibike. Kindiribo sakarabo shekerebe sakayamanda pandarabo shekerebe. Shambulia, shambulia, pambana, shambulia, pambana, pambana, shambulia, shambulia, pambana. Sukuma maombi, usifanye maombi ya uzembe. Njia ya mauti, malango ya mauti. Biblia inasema Mungu anajua hizo njia, anajua mahali mauti imekaa. Wewe mauti umekaa wapi? Tena unasikia, shetani anasikia, mauti inasikia. Haya, isemeshe, sema nayo, sema nayo, iambie mauti, sikia, njia yako naibomoa. Sema, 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 sema na mauti huyo, mwambie hiyo njia naibomoa, huo mlango naubomoa, hiyo njia naipasua, hiyo njia naivunja, hiyo njia naiharibu. Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu iwe moto kwenye hiyo njia, kwenye huo mlango, njia ya kuingilia kwenye nyumba, njia ya kuingilia ndani yako, njia ya kuingilia kwa watoto, njia ya kuingilia kwenye hiyo ndoa, njia ya kuingilia kwenye familia, njia ya kuingilia kwenye mashamba, njia ya kuingilia kwenye mifugo, njia ya kuingilia kwenye kazi, njia ya kuingilia. Damu ya Yesu ni moto. Teketeza, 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 bado, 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 bado. Teketeza, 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 teketeza. Unalala na njia ya mauti, unatembea na njia ya mauti, unaishi na mauti, unaishi na milango yao, unaishi na njia zao, wanaingia wanatoka. Njia ya mauti na uharibifu, malango ya mauti na uharibifu. Damu ya Yesu ni moto, inateketeza njia zao zote, malango yao yote ya kuingilia, ya kutokea. Wewe mauti, wachawi wako, waganga wako, washirikina wasiowapenda, tunaowajua, tusiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu, walio mbali, njia zao zinateketea katika ulimwengu wa roho. Robobobosika, roboshekerebesika, ramashekerebekaya, lamandorobosika rabasaka, ramandorobosika. Hiyo njia tunaiteketeza, wasiingie tena, wasipite tena. Mauti sikia, hiyo njia imeteketea, hawataingia tena, hawatapita tena. Huo mlango umeteketea, hawataingia tena, hawatapita tena. Kandarabosika, kandarabosheke, kandarabosira, shandoria maindarabasaka. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Wachawi wanazo habari zako, washirikina wana habari zako, wasiokupenda wana habari zako. Na iachilia damu ya Yesu tena. Wewe mauti, wewe shetani, enyi waganga, enyi wachawi, enyi washirikina, enyi walogaji, wabashiri, wapiga ramli, wapandisha mapepo, wasoma nyota, sikia jioni ya leo, achia maisha ya mama yule, achia watoto wake, achia kazi yake, achia biashara yake, achia mume wake, achia mchumba wake, achia uchumi wake, achia biashara yake. Wewe mauti, achia. Mwambie, mwambie, mwambie. Bado. Mwambie, mwambie. Taja ulicho nacho. Iambie mauti, si unasikia? Unasikia? Walileta habari zangu kwako, Walileta watoto wangu kwako. Ulikabidhiwa figo, alikabidhiwa moyo, alikabidhiwa mifupa, amekabidhiwa kifua, amekabidhiwa tumbo la uzazi, amekabidhiwa mashamba, amekabidhiwa biashara. Mwambie wewe mauti, wewe achia. Bado, bado. Mwambie mauti, sikia, achia. Achia mapafu, achia figo, achia moyo, achia watoto, achia damu, achia bandama, achia macho, achia shule, achia akili, achia mawazo, achia utumishi wake, achia hiyo biashara, achia hilo shamba, achia familia, achia watoto wangu, achia mume wangu, achia mke wangu, achia, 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 achia. Tunakunyang'anya, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya. Enyi wachawi achia, mapepo achia, waganga achia, washirikina achia, achia, achia. Shambulia unachoona. Sema na mauti na uharibifu. Toka. Kemea, kemea, kemea. Mwambie toka. Toka. Ongea hiyo lugha, sema hilo neno. Toka. Rudia tena, endelea, rudia tena. Mwambie toka. Kwa damu ya Yesu toka, achia. Toka. Nani atawaombea kila siku? Kazana kuomba. Toka, achia. Achia mwili, achia moyo. Toka. Toka. Kwenye kifua, kwenye damu, kwenye magari yake, toka. Kwenye hiyo biashara, kwa wateja, kwenye hicho kiti, kwenye hicho chumba, toka. Bafuni, sebuleni, jikoni, toka. Kwenye mashamba, banda la kuku, zizi la ng'ombe, toka. Kwenye hilo duka, toka. Kwenye mahusiano yao, toka. Kwenye hilo shamba, toka. Kwenye hiyo familia, toka. Ndani ya moyo wake, ndani ya ukoo ule, ndani ya damu yake, ndani ya moyo wake, ndani ya hizo figo, ndani ya mifupa, mwambie toka. Kazana, kazana kuomba. Achia habari zote za maisha yao, achia taarifa zao, achia ulichopewa, achia ulichokabidhiwa. Toka. Korianda rabasaka rabasaka. Kandorobo shekerianda rabasaka. Kandorobo shaka rabasaka. Mauti inayo nguvu. Biblia inasema mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi Shetani. Haya, anza kuvunja hiyo nguvu, haribu hiyo nguvu, vunja hiyo nguvu, haribu hiyo nguvu, vunja hiyo nguvu, vunja nguvu ya mauti, vunja nguvu ya mauti inayotenda kazi na wachawi, inayotenda kazi na waganga, inayotenda kazi na washirikina, inayotenda kazi na mapepo, inayotenda kazi na wachawi, washirikina, mapepo, nguvu za giza, walio karibu, walio mbali, tunaowajua, tusiowajua. Vunja nguvu ya mauti. Unapoivunja, shetani anavunjika, wachawi wanavunjika, washirikina wanavunjika, mapepo yanavunjika, mauti inavunjika na mchawi wake, mauti inavunjika na mshirikina wake, mauti inavunjika na wapiga ramli, mauti inavunjika na wasoma nyota nao wanavunjika. Kwa hiyo pambana, wanavunjika lazima. Nguvu ya mauti inapovunjika, inavunjika na aliyeitengeneza, na aliyeituma, na aliyeiagiza. Endelea. Na madhabahu yao inavunjika, sadaka zao zinavunjika, ibada zao zinavunjika, Mapatano yao yanavunjika, maagano yao yanavunjika, mifupa yao inavunjika, vichwa vyao vinavunjika, kazi ya uganga inavunjika, kazi ya uchawi inavunjika, kazi ya ushirikina inavunjika. Kandorobo shekerebesaka. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nisikilize kidogo. Sema wewe mauti, Biblia inasema unayo nguvu, nami nasimama juu yako. Nguvu ya mauti vunjika, haribika, bomoka kwenye maisha yangu. Kila kitu nilicho nacho, nguvu ya mauti naivunja vunja, inayosababishwa na wasionipenda, wachawi, waganga, washirikina, naivunja nguvu ya mauti. Haya, endelea, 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 endelea. Kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya mauti inavunjika katika ulimwengu wa roho wa maisha yako, familia, baba, mama, watoto, kazi yako, mipango yako, hiyo nguvu inavunjika, hiyo nguvu inavunjika. Uweza na nguvu zao zinavunjika, zinaharibika, hawataua tena. Oh, tunawaondolea hiyo nguvu, tunawaondolea mamlaka, tunawaondolea uwezo wao, tunawaondolea kazi yao. Kuna watu hawaombi, shida ni nini? Vunjika. Endelea. Unapovunja na yeye anavunjika. Mbona mnaomba kizembe? Vunja kila kitu alicho nacho. Mwambie wewe mchawi na mauti yako, hiyo nguvu naivunja na wewe nakuvunja. Anza kumshughulikia, anzia kichwani mpaka kwenye miguu yake. Mwambie na kuvunja kichwa leo, na kuvunja mikono, na vunja mifupa ya waganga, wachawi, washirikina, watu taabishao, waliochezea maisha yako. Ameharibu yatosha, ameua yatosha, tumelia yatosha, saa yake imefika, na yeye anaharibika, na yeye anavunjika, na yeye anaharibika, na yeye anavunjika, na yeye anabomoka, na yeye anabomolewa. Kwa jina la Yesu, hiyo nguvu inavunjika ndani ya maisha yako, ndani ya vitu vyako, ndani ya taarifa yako, ndani ya habari zote ulizo nazo. Nguvu yao inavunjika, inaharibika, haitakuwepo tena, haitawatesa tena, haitawasumbua tena, katika damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe mauti, una mahali pa kukaa, una mahali pa kujificha.
Ewe mauti,
Jioni ya leo naachilia moto wa Yesu, nateketeza makao yako, mahali pako panateketea. Haya, endelea, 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 endelea. Teketeza mahali pao. Amekaa wapi? Amejificha wapi? Achilia moto, achilia moto, achilia moto, peleka moto, agiza moto, peleka moto, agiza moto, peleka, peleka, peleka. Mahali alipokaa, mahali alikojificha, tunaachilia moto wa Yesu. Makao yake yanateketea, mahali pake panateketea, hana mahali pa kukaa, hana mahali pa kujificha tena. Mwambie, mwambie, mwambie mahali pako panateketea. Tumeisikia ile familia wamekufa mama na watoto kwa shoti ya umeme. Mwambie mahali pako panateketea jioni ya leo, sasa hivi. Amekaa kwenye figo, peleka moto. Amekaa kwenye damu, Peleka moto. Amekaa kwenye mifugo, peleka moto. Amekaa kwenye shingo, peleka moto. Amekaa kwenye damu, peleka moto. Amekaa kwenye miguu, peleka moto. Wewe, omba, omba. Mahali pake panawaka moto jioni ya leo. Tunawasha moto usiozimika. Tunawasha moto usiozimika. Tunawasha moto usiozimika. Bado, bado, bado. Kandarabo shekerebe, kandarabo shandaraba, kandarabo shekerebe, kandarabo rikaraba, kandarabo shenderebe, kandarabo shandaraba, kandarabo shekeriapa, kandarebe shekerebe. Nawasha moto, nawasha moto. Walikokaa, walikokaa, alikokaa, anasubiri kuachilia msiba, anasubiri kuachilia msiba. Na achilia moto, na achilia moto. Yatosha mateso haya, yatosha misiba hii, yatosha. Endelea,
Endelea, endelea. Endelea kuomba, usishangae. Washa huo moto, washa huo moto, washa kwenye makao yake anapokaa, alipojificha. Washa moto jioni ya leo. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Teketeza hayo makao, teketeza hayo makao na vyanzo vyake vyote na anachojivunia. Achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, ukalambe makao yake, ukalambe maficho yake, ukalambe kiti chake, ukalambe kichaka, ukalambe kwenye kona, ukalambe kwenye zizi, ukalambe moto wa Bwana. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, washa moto, washa moto wa Bwana. Endelea kuwasha, endelea kuwasha, washa, washa, washa kwenye kona, washa barabarani, mahali popote alipokaa, alipojificha, alipoketi, walipowekwa kiuhalali. Leo moto unawashwa jioni ya leo, unalamba kazi zake, unalamba vifungo vyote, unalamba hiyo mauti iliyokaa kwenye maisha yako. Moto wa Bwana tunawasha, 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 washa, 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 washa. Kaza na kuomba, kaza na kuomba, endelea kuwasha huo moto. Unawaka leo, unateketeza kila aina kifungo, unateketeza huo, unawaka, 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 unawaka moto, unawaka, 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 unawaka moto. Hautasaliza, hautasaza, hautasaza, hautaacha chochote. Moto utalamba, moto utakula, moto utalamba, moto utateketeza. Washa huo moto, acha kuzembea. Washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto. Unawaka, unawaka, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto. Ardhi inawaka moto, hata kuweka pa kujificha, hata kimbia mahali popote. Moto unawaka, unateketeza, unalamba, unakula, unamaliza kwa jina la Yesu. Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, wewe mauti, malango yako, njia zako, mahali ulipokaa hapataonekana tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yako haipo tena kwa damu ya Yesu. Nguvu ya kuharibu, nguvu ya kuua tumeiondoa leo, haipo tena kwenye maisha yetu, kwenye vitu vyetu, kwenye uchumi wetu. Hiyo nguvu ya kuua tumeiondoa leo kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Baba, kwa mamlaka ulionipa natamka na kutangaza nguvu ya kuua imeondolewa, ya uganga, ya uchawi, ya ushirikina. Nguvu ya mauti imeondolewa, kazi yake imeondolewa, malango yao yameondolewa, njia zao zimeondolewa, kwa mama yule, kwa baba yule, kwenye familia, kwenye ule ukoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kamata sadaka yako, Mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua. Kwenye mabano huwa ina msiba. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Amen. Tutausambaratisha huo msiba. Amen. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, naileta sadaka hii kwenye madhabahu yako jioni ya leo. Naichanganya na damu ya Yesu. Naichanganya na damu ya Yesu. Wewe mauti, kwa sadaka hii na usambaratisha huo msiba, na usambaratisha msiba, na urudisha ulikotoka, uende ukamkamate yeye aliyeutengeneza. Endelea, endelea, endelea kupitia damu ya Yesu. Huo msiba tunausambaratisha, huo msiba tunauondoa, huo msiba tunaugeuza ulikotoka.
Endelea kuomba, endelea kuomba, sambaratisha huo msiba kwa jina la Yesu Kristo kupitia sadaka hii. Baba, jioni ya leo tunapeleka sadaka hii ikasambaratishe huo msiba uliotumwa kwenye malango yako kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka hii ikasambaratishe kwenye uchumi wako, ikaondoa hiyo roho ya mauti. Sambaratisha, sambaratisha kwa sadaka ulioshika mikononi mwako. Mwambie Baba akasambaratishe huo msiba kwa jina la Yesu Kristo. Sambaratisha kwa watoto, sambaratisha kwenye uchumi, sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo huo msiba ulioachiliwa kwenye malango yako, ulioachiliwa kwenye biashara, ulioachiliwa kwenye banda la kuku, kwenye banda la ng'ombe, kwa sadaka hii tunausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka ya damu ya Yesu ikafanya vita nao, ikafanya vita na waganga wote, wachawi wote, washirikina. Pambana nao, pambana nao, pambana nao, pambana. Sadaka ipambane, pambane na shetani, ipambane na wachawi, pambana nao, pambana nao, sambaratisha vikao vya wachawi waliotutungia tufe, waliotupangia tufe, wanageuziwa mauti ile ile inaenda kuwakabili, inawapata wao kwa jina la Yesu Kristo. Mauti geuka, geuka, geuka mauti, geuka mauti, nenda katimia kwao, nenda katimia kwao, geuka, geuka. Kwa sadaka hii tunamwambia Baba ageuze hiyo mauti kwenye biashara, ageuze hiyo mauti kwenye ndoa, ageuze hiyo mauti kwa watoto shuleni. Geuza, kamata, kamata, shughulika nao, ikamate, shughulika nao, kamata sadaka, sadaka ya damu ya Yesu ifanye vita nao, ifanye vita na ibilisi shetani na watenda kazi wao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo, sadaka ya damu ya Yesu ikakamate uchawi na uganga katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kama sina tangazo lingine zaidi ya kuwakumbusha watu wawahi kesho, kwa sababu nataka watoe sadaka wakiwa wanaomba. Kama sina tangazo jingine, kiongozi tafadhali, kesho kumbuka kuwahi. Utakuja hapa mbele, utatoa sadaka yako ukiwa unasema sitakufa bali nitaishi kwa siku ambazo Mungu amenipangia hapa duniani. Amen. Amen, amen, amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa sadaka hii sitakufa bali nitaishi sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Kwa njia ya sadaka hii ninalitamka neno hili katika ulimwengu wa roho kuanzia sasa katika jina la Yesu. Karibu kwa sadaka. Sema sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Biashara haitakufa bali itaishi, mashamba hayatakufa bali yataishi, mifugo haitakufa bali itaishi kwa jina la Yesu. Tamka hilo neno.
Tamka, tamka, utakufa bali utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Tamka kwa watoto wako, hawatakufa bali wataishi. Hiyo biashara haitakufa bali itaishi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sadaka hii Baba tunaileta mbele yako, tunatamka hatutakufa, hatutakufa. Biashara hazitakufa, watoto hawatakufa bali Sawa sawa na neno lako, kwa neno hili ya Bwana na kwa sadaka hii tunaitamka, tunachanganya kwa imani, tumebeba imani ndani yake.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, hatutakufa, tulitamkiwa kufa, hatutakufa, hatutakufa kwa jina la Yesu Kristo. Biashara hii haitakufa, ndoa hii haitakufa, uchumi huu hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwa sadaka hii imebeba uhai wetu kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakufa bali tutashishi sawa sawa na mpango wa Bwana aliyotupangia sisi na watoto wetu, sisi na waume zetu, sisi na wake zetu, sisi na watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutamka kwa sadaka hii. Baba, tumechanganya kwamba tumesema kwa neno letu hatutakufa. Ile mauti iliyokuwa imepangwa haitatupata tena, haitatupata tena kwa jina la Yesu Kristo. Tuna uhai ndani yake, tuna uhai ndani yake, tutaishi katika huo uhai wa Kristo Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tumeitamkia sadaka, tumeitamkia sadaka kwa imani, tumebeba kwa imani, tumebeba, tumeitamkia sadaka hii. Uzima ni haki yetu, uzima ni haki yetu, kuishi miaka mingi ni haki yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Mpe Yesu makofi ya shukrani. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya.